Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kushare nasi kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kutoka, na kama unavyojua kwamba yeye yuko kule nchini Rwanda, kuna kazi, kuna project ameenda kuifanya, lakini tunaambiwa kwamba kuna ngoma ambayo iko mbioni kutoka, na ngoma hiyo bado haitujajua ni ngoma ambayo atatoa na nani, au sio bwana? Sasa kuna picha aliweza kuandika kwamba showtime, au sio? Na ukiangalia vizuri katika hii picha unaona kabisa kwamba ni kama yuko studio, au sio? Yuko studio na inaonekana kabisa kwamba ni muda sasa wa kuonyesha makali. Lakini sasa katika huu ujumbe akaandika kwamba anything for you queen, yani chochote kwako wewe malkia. Maana yake ni kwamba ngoma ambayo anaitoa sasa hivi ni kwa ajili ya malkia ambaye anataka amuimbie ngoma hii. Anyway, kwa pale chini akaandika kwamba when it's me it just hits different, in love with the song, kwamba kama wakati ni wa kwangu, so when it's me, yani wakati ni mimi, it just hits different, manake hii itakuja ku hit different. Hatujajua ngoma hii ameimba na nani, hatujajua ngoma hii ameimba na nani, na ngoma hii inaonekana kabisa kwamba imepostiwa katika akaunti ya Yolo the Queen. Manake huyu ni nadhani ni producer, na inaonekana kabisa kwamba huyu ndiye anaye produce ngoma hii na ndiye anayeweka mix na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo manake ni kwamba hii itakuwa ni hit. Itakuwa ni ngoma ambayo itakuwa ni hit. Manake Harmonize ameamua sasa kujiandaa kwa ajili tu ya kuweza kuja kufanya kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu kama unavyoona kabisa moto wa Diamond sasa hivi habari ya mjini ni ngoma mpya ya Yatapita, au sio? Sasa huu jamaa tunaona amejiandika weki play stay, au sio bwana? Manake huyu ni jamaa ambaye ana produce ngoma hii mpya ya Harmonize. Sasa manake kwa namna moja ama nyingine tunaambia kabisa kwamba Harmonize anajiandaa kuja kutoa kichupa hiki hapa kipya kwa ajili tu ya kuweza kuchangamsha watu mjini, au sio? Manake kama unavyojua kabisa kwamba yeye ndiye alikuwa katika trend kwa muda mrefu sana, na tunaona kila ngoma inapojaribu kutoka tunaona Harmonize amekuwa akifanya poa sana. Sasa ukiangalia kwa upande wa trending bana, huku bwana ngoma ya Yatapita bwana ina jumla ya viewers 1,400,000. Kwa hiyo maanake ni video ambayo inamchanganya sana, yani inamchanganya sana Harmonize. Na kama unavyojua katika trending yeye Harmonize ni kama amepotea hivi kwa sababu ngoma mpya bado hajatoa. Lakini tunaona ngoma ya Wote bado inafanya vizuri, ngoma ya Wote inafanya vizuri. Kwa hiyo anajiandaa sasa hivi kurudi pale katika ubaridi, manake anajiandaa kuja kurudi katika nafasi yake ambayo kwa muda mrefu alikuwa ameimisi. Kama unavyojua kuna matukio mengi yameweza kutokea hapa katikati, na inaonekana kabisa kwamba Harmonize anajiandaa sasa kuja kufanya kitu ambacho watu wengine huwa hawafanyi. Sasa anataka awaonyeshe kwamba yeye kwa sasa hivi amejiandaa kuja kutoa ngoma mpya. Na kama unavyojua Harmonize hana shughuli ndogo, au sio? Na wanafahamu kabisa kwamba ni msanii ambaye huwa anajituma sana inapokuja swala la kutoa kazi mpya. Ameonekana kabisa kwamba hana masiala. Ukiangalia namba moja katika kichati za YouTube pale tunaona namba moja ni Diamond, ngoma inaenda kwa jina Yatapita. Lakini pia namba mbili ni Mtongoze ambayo ameimba Rayvanny pamoja na Diamond. Kwa hawa ni washikaji ambao walikuwa ni washikaji wa kitambo hicho na Harmonize, lakini sasa hivi tunaona wameshirikiana kwa pamoja kwa namna moja ama nyingine kuja kupambana na Harmonize. Sasa bwana Harmonize anasema kwamba it's show time, manake ni wakati sasa hivi wa kuonyesha dunia kwamba ni wakati wake sasa amerudi mjini Harmonize, manake anataka kuja kudondosha kitu kipya kabisa. Na ukiangalia katika trending, ngoma ya Ntongoze ndani ya siku 4 ina jumla ya viewers 1,200,000, lakini imezidiwa viewers 200,000 tu na video mpya aliyotoa Simba. Yani ngoma aliyotoa Simba Yatapita inaizidi 200,000 hii ngoma ya Rayvanny. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Rayvanny maana yake kwa namna moja ama nyingine Yani hana upepo huo. Manake sasa hivi Diamond sasa amekuja kubadilisha upepo, amekuja kubadilisha upepo, na upepo huu kiukweli anataka kuja yani anataka kuja kudominate. Kama unavyojua alikuwa yuko kimya sana kufanya mambo mengine, lakini sasa hivi tunaona Harmonize atakuwa katika bato kubwa sana na Diamond, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa hana mpinzani kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo alipokuja Harmonize katika game tunaona ameweza kuchange baada tu ya kutoka katika label WCB. Kama unavyojua ni kwamba vita ni kubwa sana katika muziki wetu wa kizazi kipya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine manake tutegemee kitu kikubwa sana kutoka kwa Harmonize, lakini pia tutegemee mambo mazuri pia kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine watu wanajaribu kuangalia ni kwamba ni wapi ambapo tutaona ni jinsi gani ambavyo hii vita inaenda kutokea, na kama unavyojua kabisa ni kwamba kila mtu anavutia upande wake, au sio? Kila mtu anavutia upande wake na kuhakikisha kabisa kwamba hapitwi na kitu. Sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize anataka kuzima hii fire, yani huu moto wa Diamond. Je, anaweza kweli? Kwa sababu tunaona Diamond amejipanga kisawasawa na hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba Diamond angeweza kutoa ngoma hii. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee ngoma nyingine mpya kutoka kwa Harmonize, lakini pia ngoma hii mpya Harmonize maanake ni kwamba hatujajua amejipangaje, lakini tunachoelezwa ni kwamba kuna wakati ambao sasa hivi Harmonize anajiandaa naye pia kuweza kujibu mashambulizi. Kwa hiyo hii ni piga ni kupige, yani hakuna kulala, hii ni piga ni kupige, na hakika anajiandaa kwa namna moja ama nyingine kuja kudominate, au sio? Kuja kudominate, na anajiandaa kabisa kwamba kuhakikisha kabisa kwamba anashindana na bosi wake wa zamani, au sio? Diamond Platnumz, au sio? Je, itawezekana? Na je, kama unavyoona Harmonize kuhusiana na issue nzima yake kushindana na Diamond, je, nani ambaye ataibuka mkali, au sio bwana? Nani ataibuka mkali katika hii battle mpya hii? Kwa hiyo sasa hivi tunajiandaa kutazama hii vita ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wamekuwa wakitizama kwa muda mrefu sana. Hakuna mtu ambaye afahamu vita iliyopo kati ya Simba pamoja na Diamond. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anajiandaa sasa kuja kutoa kitu kikubwa. Ana kolabo ambayo anataka kuja kufanya na Khaligraph Jones, lakini pia kuna msanii kutoka pale Rwanda Bruce Melodie naye pia anajiandaa kuja kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize ametaka kuja kuwamaliza kabisa wapinzani wake, au sio bwana? Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Harmonize sasa hivi ni kama anashindana na Simba. Je, moto huu ni nani unaweza kumpa karata yako kati ya hawa wawili? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.